Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nur Online TV. Nipo ndani ya ukumbi wa Anatoglo unaopatikana katika jiji la Ilala mkoani Dar es Salaam, ambapo jumuiya ya wanafunzi Waislamu nchini yaani TAMSYA imeadhimisha TAMSYA Hijabu Day leo tarehe 28 ya mwezi wa pili 2021, ambapo kitaifa mahafali kama haya au maadhimisho kama haya yanafanyika mkoani Katavi, ikiwa na kauli mbiu isemayo mwanamke ni hijabu na hijabu ni mwanamke, jipambe nayo. Kwa mkoa wa Dar es Salaam maadhimisho haya yanafanyika leo katika ukumbi huu wa Anatoglo, ambapo mgeni rasmi katika maadhimisho haya alikuwa ni Sheikh Alhadi Musa Salm ambaye amewakilishwa na Sheikh Hussein Hafifu ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo aliweza kuzungumza na wanachama wa TAMSYA pamoja na kuwavalisha hijabu baadhi ya wanafunzi waliohudhuria katika maadhimisho hayo.
Haswa miongoni mwa salamu ambazo Shekhe amenituma kwamba yuko bega kwa bega na TAMSYA haswa ya mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, pale ambapo changamoto yeyote itaonekana kwamba ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam anaweza kuikabili na kuitatua, msisite kuja ofisini na kumgasi. Hilo niwaeleze wazi, Shekhe yupo kwa ajili ya kutatua matatizo ya mkoa huu wa Dar es Salaam, likiwemo swala zima la maadili, haswa kwa mabinti zetu ambao wako mashuleni katika sekta haswa ya uvaaji wa hijabu. Swala la hijabu ni swala la dini, na kama walivyosema wanazuoni, mavazi ya mwanamke ndiyo ambayo yanayokaribisha swala zima la tabia, swala zima la maadili mazuri katika jamii. Ukiona jamii imeharibika, asilimia kubwa, nenda kaangalie maadili ya wanawake yako katika mazingira gani. Mufahamu kwamba jamii hii mchango mkubwa wa utengenezaji ni nyinyi madada zetu. Hata jamii unayoiona huko nje, unapoiona kwamba imeharibika, maana yake wakina mama majumbani bado hawajawa ni wenye uweledi mzuri wa kuwalea vijana, wa kuwalea watoto. Al-ummu madrasa, mama ndiyo chuo, mama ndiye mtengenezaji wa jamii. Lakini tufahamu katika utengenezaji wa jamii, swala la vazi lina nafasi kubwa sana katika maadili. Mwangalie binti ambaye amejistiri vizuri. Sifa ya kwanza ambayo anayoichuma binti ambaye amejistiri, kama vile nyinyi mlivovaa hapa, sifa ya kwanza ambayo inajikita katika maisha yako ni sifa ya alhaya, ile aibu, kiasi ambacho hata mwanaume yoyote kumtizama usoni unaona wewe ni aibu. Lakini mwanamke ambaye hajistiri, havai hijabu, mavazi yake anayovaa siyo katika mavazi ya Kiislamu, hata siku moja hawezi kuwa na sifa ya alhaya.
Viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria katika maadhimisho haya ni pamoja na Suleiman Abdullah kutoka NICE na Sheikh Ibrahim Gulam ambaye ni katibu wa Hayatul Ulama na mlezi wa TAMSYA, ambapo wameweza kutoa mada mbalimbali zihusuzo hijabu pamoja na hijabu ya kisheria, lakini pia wakaweza kutoa na kuwavalisha hijabu baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kuhudhuria katika maadhimisho haya ya TAMSYA Hijabu Day.
Katika Qur'ani sura ya 33 aya 55, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema si dhambi juu yao wanawake Katika kuonana na baba zao wala watoto wao wala umbu zao wala wana wa dada zao wala wanawake wenzi wao wala wale iliyowamiliki mikono yao ya kuume. Si dhambi juu ya wanawake katika kuonana ama kukaa faragha katika hawa waliozungumzwa. Lakini kinyume cha hivyo, ama watu tofauti na wale ambao hawajazungumzwa hapa, sheria inasema si sahihi, isipokuwa apatikane maharimu wako ama apatikane mtu ambaye anafanya nini, hana ruhusa ya wewe kuweza kufanya nini, kukuoa, kwa lugha nyepesi, katika hawa waliotajwa, aidha ni baba yako ama ami yako au nani wako, katika maharimu yako, lazima sheria inasema hivyo. Kwa hiyo katika miamala yako ya kibiashara ama uchumi lazima uangalie sheria inasemaje, wewe kama binti ama kama mwanamke. Uislamu umeweka mipaka katika masuala ya urembo na mapambo, hasa katika swala la kuonekana. Uislamu haujamkataza binti wa Kiislamu au mwanamama wa Kiislamu katika kujiremba ama kufanya biashara ya urembo. Tafahamiana eh? Lakini sasa hivi wakina dada wengi ukipita katika Instagram huko utafahamu wanafanya biashara, wengine wanafanya mashallah biashara zao nzuri, lakini baadhi ya makosa yanatokea katika biashara zetu tunazofanya, hasa katika masala ya matangazo, hasa katika masala ya demonstration zile. Unaingia page ya dada wa Kiislamu anavaa au anafanya biashara ya makeup, lakini anaitangaza vipi biashara yake? Anazingatia vipi mipaka ya dini ya Kiislamu? Wale wateja wako unawaweka katika public, unapamba maharusi lakini unaonyesha kuanza, wanasema before and after, wanasema anataka aonyeshe public before and after, anaposti kwenye Instagram mke wa mtu ama dada yake au hata yeye mwenyewe, ili aonyeshe uzuri wa biashara yake. Tufahamiana? Lakini tunaingia katika makosa kwa sababu tunawaweka wanawake wa watu ama wanawake katika wanawake zetu wanakuwa wazi, biashara yako tayari inaingia katika nini? Katika makosa. Lakini kuna nyingine unakuta anauza hijabu, si ndio? Anauza hijabu, anaonyesha jinsi ya kuivaa kwenye public, si ndio? Kwa hiyo kuna mtihani mikubwa sana katika masala ya picha na muonekano, hasa katika masala ya hizi biashara za mashughuli za nani. Lakini wako kwa mabinti wa Kiislamu wameingia katika biashara haramu za kuuza kucha, kope. Yuko binti mmoja nilishie kumuona ana saluni, ananyoa wanaume. Saluni za siku hizi wakina dada wanaenda kunyolewa, wananyolewa na wanaume. Anavaa hijabu, akifika anavua maini. Ziko biashara za hina siku hizi, tunazungumzia uchumi sasa katika mambo ambayo yana nani. Ukishajipaka hina wanaipiga picha, si ndio? Miguu ile, sijui mikono, shingo, anaiposti Instagram, Facebook, anatangaza. Sawa, hauonyeshi labda uso na nini, lakini vile unavyoonyesha sio katika vitu ambavyo, kwa sababu ya mambo yaliyodhihiri katika dini yameelezwa ambayo yanatakiwa yaweze kuonekana. Ndio baadhi ya mashehe zetu wanasema istikhara iko ya wajibu na ya nini na ya mustahabu. Kuna ile ya wajibu kwamba baadhi ya mashehe wamesema uso na mikono, viganja sasa vyaruhusiwa kuonekana, lakini ukishatia upambo, umevaa bangili, umepaka hina, unaingia katika makosa. Kwa sababu gani? Umeshaonyesha nini? Mapambo.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia juu ya stara ya mwanamke ipo katika hatua tofauti. Hatua ya kwanza ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoagiza kwamba waqul lilmu'minat yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahun wa la yubdina zinatahun illa libu'ulatihin. Na vile vile waambie waumini wanawake, na vile vile waambie waumini wanawake. Huku nyuma kulitangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitakikana awaambie waumini wanaume, wa qul mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie wanaume wainamishe macho yao, wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao, wahifadhi tupu zao.
Baada ya hapa inakuja sasa suala lingine, wanaeleza sasa wanawake hasa wakiambiwa kwamba wa qul lilmu'minat yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahun illa libuulatihin. Na vile vile waambie wanaume, wanawake waumini wa kike waambie kwamba wateremshe macho yao, wateremshe macho yao. Asli tabia ya mwanamke ni mtu ambaye muinamisha macho, hii ndio tabia yake. Ni mara chache sana kumwona kwamba mwanamke macho yake anakuwa kama macho wanasema ya samaki yametoka mchana. Hapana, muda wote mwanamke ni mtu ambaye ameumbwa na haya. Haya kwa mwanamke ni kubwa zaidi, ni kubwa zaidi kwa mwanamke haya. Kwa hiyo hata kutembea kwake, hata kwenda kwake, basi ni maumbile yake haya. Lakini pamoja na kwamba maumbile yake yako hivyo, upo uwezekano wa kupatikana baadhi ya malezi, baadhi ya jamii yaliyomo katika jamii yakamfanya kwamba apungue katika hali hii. Tunakumbuka kwamba haya kikawaida, haya ni jambo ambalo ni adabu ambayo ni muhimu mno, ni muhimu mno. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na umuhimu wake akafika mahali akasema kwamba alhaya la yati illa bi khair, siku zote haya huleta khairi, na haya hata siku moja haileti nini? Haileti shari, haileti shari. Na ndio maana tunaona hata siku ile Musa alayhi salam alipokimbia kutoka Misri akakimbilia Madian, alipofika akawakuta watu wananyesheza wanyama wao, lakini akawakuta na wanawake wawili. Hawa wanawake wawili wamekaa wanasubiri wanaume wamalize ili nao waende kunyesheza wanyama wao. Hawezi kupigana vikumbo na nani? Na wanaume. Si akhlaqi za nini? Si akhlaqi za mwanamke. Mwanamke mwenye heshima yake kupigana vikumbo na wanaume ni mahala ambapo kwamba pa lazima. Kama leo hii tunalazimika Dar es Salaam, wanalazimika akina mama wapigane vikumbo, hasa wanaokaa maeneo ya Mbagala na maeneo ya mfano hayo, kwa ajili ya kutafuta usafiri, lakini kulazimika. Lakini asli ni kwamba mwanamke anatakikana kwamba asipigane vikumbo na mwanamume, asipigane vikumbo na mwanamume. Na hawa wanawake hawa wakawa wamekaa pembeni wanasubiri wanaume wamalize ili waweze kunyesheza wanyama hao. Musa alayhi salam alipowaona katika hali hii akaenda akawauliza, na wakaelezea sababu waliiona nchi. Musa alayhi salam akatumia nguvu yake kama mwanamume kuwasaidia kuonyesheza hawa, na baadaye akatoka akarudi kwenye mti aliyokuwa chini ya mti alikuwa amekaa.
Maadhimisho haya yametamatishwa kwa kuweka mkakati na kuanzisha mfuko maalum wa Tuwavishe utakaokuwa unasimamiwa na TAMSYA Taifa, ambapo pia amiri mstaafu wa TAMSYA ameweza kutoa ahadi ya kuwavisha hijabu mabinti 9 katika mikoa yote ya Tanzania.
Binafsi nitajitahidi kutoa mchango wangu kwa ajili ya kuwavisha angalau watoto 9. Nitawavisha kuanzia ngazi ya taifa, lakini katika mchango wangu, lakini pia nipata invitation mkoani Geita. Kwa hiyo nitavisha watatu watakao kuwa wamependekezwa na makao makuu. Nitavisha watatu watakao kuwa wamependekezwa na mkoa, na nitavisha watatu watakaopendekezwa na mkoa wa Geita. Na mchango wangu nitawasilisha kwa katiba taifa, yeye ataona namna ipi ya kudistribute. Mara nyingi wapo ambao tunaelimishana, tunahamasishana namna sahihi na nzuri ya kuweza kuivaa hijabu, na hijabu ipi ya kisheria na hijabu ipi inastahili kutokana na mazingira mbalimbali ambayo tunafanyia kazi. Kwa kuliona hili, tungeanzisha mfuko maalum wa hijabu ambao tunaweza tukaita kwamba tuwavishe, yaani mfuko wa tuwavishe.
Haijalishi tuwavishe nini, ila kikubwa ni tuwavishe. Huu mfuko utakaokuwa tumeuinitiate unaweza ukatatua changamoto nyingi ambazo zinawakumba wenzetu. Unakuta kuna wanafunzi wanatamani kuivaa hijabu lakini hana uwezo wa kuinunua hijabu. Mfuko wa tuwasomeshe huu tunaweza tukaanzisha kwa level ya makao makuu, kwa sababu nimekuwa ni muda mrefu hizi changamoto zimekuwa zikituface, huletwa kwa mahitajio ama maombi ya wanaohitaji kusomeshwa kwa level mbalimbali za elimu. Sasa unakuta mfuko wa makao makuu hauwatoshi. What if tungekuwepo na mfuko ambao ni maalum kwa ajili ya kuwasupport wenzetu?
Kwa jina naitwa Mwalimu Zamaradi, natokea Temboni Government Secondary School. Kwa ujumla tukio limenifurahisha sana, pamoja na wanafunzi wangu hapa wamefarijika sana, si ndio Asha? Eh?
Ndiyo.
Ehe, Loveness?
Ndiyo.
Naam, tukio limekuwa zuri, tumejifunza mengi. Kwa hakika TAMSYA mashallah, muendelee hivyo hivyo. Katika shule yangu kwa ukweli ni mtihani bado, lakini tunaendelea kuwapa elimu. Cha kwanza kabisa, wanafunzi wenyewe bado hawajajitambua kujua usahihi na sheria na haki inayowalinda katika uvaaji wa hijabu. Lakini wapo wanaojitambua, wanajitambua, wanavaa hijabu vizuri. Lakini pia bado kuna changamoto ya walimu. Unakuta mwanafunzi amepewa adhabu, anaambiwa mwanafunzi vua kwanza hijabu ili uweze kulima vizuri, lakini kwa sababu mwanafunzi hajui, basi na yeye anavua hijabu. Kwa hiyo mimi nadhani elimu inatakiwa kuendelea kutolewa, hasa kwa walimu wa dini, wawafundishe vizuri sana katika kuweza kuilinda hijabu.
Jambo hili nimelipokea vizuri na tunashukuru sana. Tutaweza kujifunza namna uvaaji wa hijabu na tutaweza kujifunza kwamba tunaruhusiwa kuvaa hijabu, ila hijabu hizo zisiwe zile ambazo za kuonyesha maumbo yetu.
Nashukuru sana kwa elimu hii, tunaomba tu iendelee kutolewa elimu hii ya kuvaa hijabu. Hijabu ni mwanamke na mwanamke ni hijabu. Tutajilinda na kuvaa hijabu vizuri.
Nikiripoti katika maadhimisho haya ya TAMSYA Hijabu Day ambayo katika mkoa wa Dar es Salaam umefanyika katika ukumbi huu wa Anatoglo ulioko katika jiji la Ilala mkoani Dar es Salaam. Mimi ni Akram Tesua wa An-Nur Online TV.